Sema ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kwa uhai, lakini pia hata kutusafirisha salama kutoka kona zote za nchi hii kuweza kuwepo hapa Morogoro. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwaletea salamu za mkuu wetu wa kazi Dr. Ave Maria Semakafu, ambaye huyo ndiye aliyepewa kijiti cha kutafuta suluhu lililotokea pale mwanzoni tarehe 30 Januari 2018 baada ya matokeo ya vijana wetu wenye uziwi kutofanya vizuri. Huyo ndiye aliyekabidhiwa kijiti na huyo ndiye ameniagiza kwamba kafungue mjadala huu. Kwa hiyo amesema niwasalimieni sana. Lakini pia niliguswa kitu niseme mimi kama naye ratibu upande wa elimu kama kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi ni watekelezaji wa sera wanayotupa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi ni walaji. Wenzetu wakitengeneza mtaala, wizara ikasimamia kwa ajili ya kutoa ithibati na vitu vingine, wakileta kwetu sisi tuna wanafunzi, tuna walimu. Nataka nitoe ahadi kwamba tutasimamia kadri tuwezavyo. Yes. Na nilikuwa naomba niombe sasa wenzetu wa vyama hasa cha VITA na cha Viza, hebu tusaidieni. Pasipo msukumo kutoka kwenu, sisi wenyewe hatutaweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali na kuthamini sana elimu kwa wote. Sina muda, ningeweza kueleza na kuchambua serikali ambavyo imekuwa ikitekeleza elimu kwa wote sawasawa na sheria, lakini pia malengo ambayo tumejiwekea kutoka kwenye sera. Utakumbuka tunao mpango wa kitaifa wa elimu jumuishi ule wa mwanzo wa mwaka 2009 mpaka 2017, lakini sasa tunao ule mwingine unaofuata wa 17, I mean 18 mpaka 21. Mkiona haya yanatokea, ina maana sisi ndio wadau, lakini wako wanaofagia njia. Mara zote Mheshimiwa Rais akisha saini sheria, waziri akawa na sera, wako watu huku ambao ni washika vijiti. Na kwa namna ya pekee naomba tena nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzangu wakurugenzi wa maeneo haya kwamba mkiona haya mambo yanakwenda, vifaa vinakuja, miongozo inatoka, maana yake ni kwamba hawa wamesimama katika nafasi zao. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Kutokana na mpango tumeona kwamba kuna machapisho kadhaa yametolewa, aidha kwa ajili ya elimu jumuishi au kwa ajili ya watoto wetu ambao ni viziwi. Lakini ukiacha hayo machapisho, bado tunaweza kuona vifaa vingi vinanunuliwa. Juzi juzi hapa nishukuru tena kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, vifaa vya bilioni 2.5 vimenunuliwa na kugawiwa katika shule zetu, nafikiri na baadhi ya vyuo kwa ajili ya ufundishaji. Na ndiyo sababu tumemsikia afisa elimu wa mkoa akiwa shuhuda kwa niaba ya maafisa elimu 26 wa nchi hii kwamba vifaa hivyo tumevipokea. Ninakushukuru sana angalau kwa kuwakilisha wenzangu. Lakini niseme Pia tuko kwenye mchakato kununua vifaa kwa ujumla kwa elimu maalum vya bilioni 3. Mchakato huo unaendelea huko ngazi ya manunuzi na tunategemea wakati wowote pia tutaleta vifaa hivi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwatia moyo na niwaombe wataalamu ambao mko huko ili muweze kutuguide. Na wakati mwingine tunaponunua vifaa, tunapoanza project kama hizi ambazo tunataka, nimekwenda haraka, nataka niende taratibu ili tuweze kwenda pamoja. Tunahitaji mawazo yenu sana sana. Labda nieleze kwa ufupi sana chimbuko, kwa nini leo tuko hapa na tulianzia wapi, kwa ufupi sana. Mtakumbuka tarehe 30 Januari 2018 baraza letu la mitihani lililokasimiwa madaraka ya kuwapima vijana wetu kwa ngazi mbalimbali lilitoa matokeo. Katika matangazo yale ilionyesha pasipo shaka kwamba vijana wetu viziwi hawakufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha nne. Na tukumbuke kwamba Njombe ni karibu wote hawakufaulu. Swala hili lilizua zogo hata pale bungeni, lakini vikundi vya kimsukumo vya wananchi, wadau wa elimu pia nao walitaka kujua kulikoni, kwa nini vijana wetu hawakufanya vizuri. Na kwa hali yoyote ile serikali isingeweza kunyamaza ikakaa kimya kwa tukio kubwa ambalo lina maslahi kwa taifa. Kwa hiyo kwa haraka haraka wizara yenye dhamana ya elimu, wizara yetu ya elimu, sayansi na teknolojia, walilifanya jambo lile kwa haraka na kulifanya kuwa jambo la dharura, jambo la kipaumbele, na kuagiza kupitia wataalamu wetu ufanyike utafiti wa haraka kutaka kujua sababu zilizopelekea kutofaulu kwa vijana wetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru tena waziri mwenye dhamana, lakini katibu mkuu pamoja na watendaji ambao waliliona kwamba hili jambo ni jambo la kipaumbele. Lakini jambo hili kwa mara ya kwanza lilikabidhiwa kwa taasisi zetu ambazo zinatusaidia katika utafiti, ukuzaji wa mitaala pamoja na utaini wa vijana wetu, wakishirikiana na ofisi zetu za Wizara ya Elimu pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI, walitafuta walau vyanzo vilivyotufikisha mahali pale. Naomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru Baraza la Mitihani pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kufanya kwa uwepesi baada ya maagizo ya wizara. Na niseme mwanzo kabisa ilichaguliwa shule tatu ambako tulianzia kutaka kujua vyanzo, na shule hizo zilikuwa ni pamoja na Kazima, Njombe pamoja na Mtwara. Nishukuru kwamba tulipata walau mawazo na maoni ya kupata pa kuanzia. Lakini baada ya hapo tuliingia katika hatua nyingine. Nimeanza kwamba hatua ya tamko la wizara, hatua ya kuangalia chanzo, na sasa tuliingia hatua ya tatu ambayo ilitusaidia na kuweza kujua mambo kadhaa yaliyopelekea hapo. Baada ya wenzetu kufanya hiyo kazi, nafikiri waliangalia maeneo kadhaa. Kwanza lilikuwepo eneo la mfumo wa ujifunzaji na ufundishaji. Je, ulikuwa unatoa nafasi kwa wanafunzi wetu kuweza kupata maarifa kadri inavyotakiwa? Ukiacha mfumo, lakini tuliangalia kwa undani pia eneo hili la muundo wa elimu yenyewe, mtaala wetu ambavyo tumepangilia, Katika kuwawezesha watoto wetu kupata maarifa yaliyostahili. Lakini jambo la tatu, tuliangalia pia lugha ya ufundishaji. Na jambo jingine tuliangalia utaini wao. Tunaposema baraza watunge mitihani kwa ajili ya hao wenzetu wenye uziwi, je, ilikuwa inafikisha, inakamilisha hali halisi ya utaini? Katika mambo yote hayo ukiyapanga kwa uzito wake, ilionekana lugha ya kufundishia na kujifunzia ilikuwa inabeba ukubwa wa kiwango cha juu. Na hapo ndipo tulikobadilika na kupeleka utafiti wetu katika lile eneo la lugha ya kufundishia. Nafikiri watu wananielewa. Na kwa ajili hiyo ndio sasa ikazaliwa kundi jingine la kutaka tuone tunafanya nini kwa habari ya lugha ya kufundishia na kujifunza. Hapo ndiko utafiti ulikoanzia, hapo ndipo profesa wanakoingilia, hapo ndipo wataalamu wetu kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, Dar es Salaam, AMUCTA na chuo gani kingine nisije nikaacha kutaja, na DUCE wakaingia. Sisi tunaokaa hapa wakati mwingine ni kufanya maamuzi, lakini wako wataalamu ambao serikali imewaamini kwa ajili ya kazi hizo. Kwa hiyo tukawaalika, lakini pia wakiwepo wenzetu DFID kupitia I4ID ili waweze kutusaidia. Na ninaomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa katika eneo hili la utaalamu. Wakati profesa hapa anaeleza, niliguswa sana. Sikujua kwamba kazi ilikuwa ni kazi ngumu kiasi hiki, lakini kwa changamoto alizozitaja, kwa mchakato wote ulivyokuwa unakwenda, hakika ninakubali kwamba kazi hii ilikuwa inahitaji utaalamu, na kama tungekwenda nayo kijamii jamii, kisiasa siasa, pasipo utaalamu wa kutosha, inawezekana tungeweza kufika mahali tukakwama. Na hapa ndipo tunapohitajika kutumia utaalamu. Naomba nichukue nafasi hii, ndugu zangu, sisi wote tulioko mahali hapa ambao tumeitwa ni kikao cha wadau wa elimu hii tunayotaka kuwapa vijana wetu viziwi, sio vijana wetu tu, lakini pia hata jamii tulionayo ya wenye uziwi, kwamba ili tuweze kuwa na lugha moja. Kwa wale wanaofuatilia mambo, mtajua tulikuwa na lugha. Wale waliosomea Uingereza wana lugha yao, wale waliosomea Denmark wanakuja na lugha yao, wale waliosomea Finland wana lugha yao. Kwa hiyo ilikuwa inabidi tunafika mahali hatuwezi kuelewana. Naomba niseme kwamba wewe ulioko katika kikao hiki ni mtu muhimu. Yanatoka yanakufa mwenyewe, lakini yako mengine yanazaliwa kwa sababu yanaonekana kwa umuhimu wake au kutokana na lugha kadhaa ambazo ni nyingi hapa, tunatohoa maneno kutoka kule na tunaweka kwenye kamusi. Kwa hiyo unaweza ukaona amesema sentensi nzuri sana kwamba unaweza mkakamilisha leo na usiku huo huo yakatokea maneno mengine matatu. Kwa hiyo ninaomba kila wakati tutakapohitajika kwa ajili ya kutoa maoni, tutoe maoni. Kama nilivyosema, ninyi ni wadau muhimu. Naomba niseme kwa ufupi sana kwa habari ya kamusi. Imenifundisha mambo mengi. Kamusi hii ya lugha za alama, lugha ya alama imetujengea umaarufu. Na ninasema mataifa mengine watambue sasa kupitia kamusi hii kwamba Tanzania tumeamua kujitegemea. Yes. Yes. Na watambue kwamba sisi tunaweza. Tumekuwa miaka iliyopita tulikuwa tukiomba sana misaada. Sasa imefika mahali tumesema sisi kama Watanzania sasa inatosha. Kupitia kamusi hii ninaamini tunaweza tukawapata wataalamu. Sijui wangapi waliwahi kujiuliza kwamba kwa nini Dreamliner tununue Canada.
Alafu zingine tununue sijui wapi, tuje magari tununue Japan, tufike baiskeli nazo tuagize sijui China, na hivyo vingine vipikipiki navyo tuagize wapi. Sasa tunasema yatosha, tunataka kujitegemea kama taifa huru. Yes. Kwa hiyo kamusi hii inathibitisha sasa kwamba tunayo maarifa ya kutosha. Kamusi hii inathibitisha kwamba sisi tunaweza kuthubutu. Kamusi hii inathibitisha kwamba sisi tunao ubunifu wa kutosha. Naomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru kila mmoja aliyeko mahali hapa, lakini hasa wale ambao wamehusika katika mchakato mzima wa kukamilisha angalau kuelekea mwisho wa kamusi hii. Ninaomba niwashukuru sana na niwarejeshe wale ambao wako hapa ambao ni walimu, tafadhali naomba tunyooshe mikono. Wale walimu ambao watakwenda kuwafundisha aidha darasani au wananchi wengine, naomba tunyooshe mikono. Yes, asanteni sana. Kumbe tunalo kundi kubwa. Asante sana. Nilikuwa naomba turejee kule tulikotoka, na tumesema chanzo cha sisi kuwepo hapa, chanzo cha kujikuta tunaingia katika mchakato wa kuandika au kutengeneza kamusi hii ilikuwa ni ufaulu usioridhisha wa watoto wetu. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wenzangu mlioko mahali hapa kwamba kama hili ndilo limezaa, maana yake ni kwamba kwa kutumia kamusi hii, kwa kutumia elimu na uelewa tunaoupata mahali hapa, sasa twende na tukazuia ufaulu duni kule mashuleni kwetu. Ninaamini hilo linawezekana, si ndio? Kama linawezekana, basi naomba wote tuseme hivi. Yes. Yes. Na nilitaka tu niseme kwamba kazi tuliyoitiwa, bahati nzuri profesa kama mshauri wetu mtaalamu amesema kazi ambayo tunapaswa kufanya hapa, na sote ndivyo tulivyo. Naomba nichukue nafasi hii kuwaombeni sana kwamba kazi tulionayo ni ya kutoa maoni na kusema hapa tunaweza tukarekebisha hivi, ambayo hayatakuwa mengi kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu, na sidhani kama yatakuwa maoni ni mengi kwa siku hizi mbili, leo na kesho.